Ndoyaokse kit agenge nomwoe kila.
I thank God when one thing will happen that I will be always saying,
Kama nitahubiria watu wenye wataingia mbinguni,
if I will be going with the people whom to heaven,
itakuwa vyema sana kwangu, maana sitakuwa mwenye ametumika tu bure,
it will be good for me. Because I will be not just used,
na nitapewa thawabu kulingana na kazi yenye nilifanya.
but I will be given a price regarding to the works I did.
Lakini kama nitahubiria watu wenye hawaendi mbinguni, nitakuwa ninapoteza bure wakati wangu.
But giving a sermon to the people who are not going to heaven, I will be wasting my own time.
So ninachokuomba ni kwamba unapokuwa kwenye kanisa hili, jiulize kwanza, je, wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni?
What I request from you is that when you are being in this service, ask yourself first, am I a traveler going to heaven?
Wewe ni mtoto wa Mungu?
Am I a child of God?
Na kama ni la, utafute gari lingine.
If not, look for another vehicle.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, upande gari lingine, sababu hii gari ni gari yenye inaelekea mbinguni.
Amen. Bought another car. Because this vehicle, it is a car heading to heaven.
Jipigie makofi sababu uko ndani.
Have a clap to yourself because you are inside.
Ni gari yenye inaenda mbinguni, sio sawa tu na magari.
It is a vehicle to heaven. It is not just any other vehicle.
Hii ni gari yenye inaenda mbinguni.
It is a vehicle to heaven.
Sasa unapoona wakati ambao tunatumia hapa kanisani,
When sometimes people look at the time we are using here in the church,
tunajipeana kabisa kwa Mungu na mioyo yote, na usiachwe nyuma wewe mtu wa Mungu.
we are giving ourselves to God with all the heart. And do not be left.
Unapoona watu wakiingia kwa maombi, hata na wewe omba.
When you are seeing people deciding get the prayer, get you.
Ukiona watu wakiabudu, hata na wewe abudu.
When you people are worshiping, get worship.
Ukiona watu wakiinua mikono, hata na wewe inua mikono.
When you see people raising hand, raise your hands.
Ukiona watu wakijazwa Roho Mtakatifu, hata na wewe ujazwe.
When you see people being filled with the Holy Spirit, be filled.
Ukiona watu wanabarikiwa, hata na wewe ubarikiwe.
When you see people being blessed, be blessed.
Ukiona watu wanasonga mbele, hata na wewe songa mbele.
When you are seeing people heading ahead, head ahead.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni nini kilifanyika
What happened?
wakati tulipomaliza maombi hapa?
When we just end the prayer, these ladies,
Hawa wasichana wakajisindikiza kufika njiani.
they escort themselves up to the way.
Walipofika kule njiani, wapi Cherono?
When they were on the way,
Huyu Cherono
this Cherono,
ikafanyika nini Cherono? Nena kia
what happened? What happened?
kinyor sonoyat en oret.
They got
Na hawa mliona?
that shanga.
Kinyor sonoyat noton mliona?
Were you able to
Huyu akapiga nduru,
Then this one screamed.
na huyu alipopiga nduru akapiga nduru na akasema ni nani?
When she made that loud sound, she said, "This who?"
Akasema ni Memo.
She said, "This Memo."
Sasa elewa vizuri kwamba
You understand very well that
zile ushanga yenye huwa saa zingine unasikia wakati tunafanya deliverance, unasikia mapepo akisema,
when you just listen to those,
uelewe sio ushanga, ni mwanadamu mwenye anajibadilisha na kuwa kiumbe kingine.
understand that those are not the normal things that happen, but it is a person that turns to another thing.
Unaelewa hapo vizuri?
You understand that?
Sasa hiyo ushanga imiten ole bono ilikuwa wapi?
That shanga, where was it?
Eh? Ilikuwa mtoni.
It was on the river.
Na uliona akifanya nini?
What?
Alikuwa anakaa.
What was beside?
Alafu akakwambia nini? Alikuonyesha nini? Hakukwambia unyamaze.
Nifunge jela macho.
Aliambia hiyo ushanga, akamwambia Cherono, nyamaza nifunge Chela macho. Chela ni nani?
That shanga told Cherono to keep quiet so that he can pound Chela.
Eh? Chela wa Peti ya huyu mama.
Chela belonged to this man.
Unaona?
Are you see?
Nilikuwa nataka nikuonyeshe vizuri jinsi vile shetani anavyofanya kazi.
I want to give you so that you can know how the enemy.
Huyo mtoto alikuwa amenaswa kwa mambo ya rangi ya kupaka makucha.
That child has been bonded from the colors.
Na huyo mtoto pia alikuwa ametumia biscuit na sweet.
And that child has also used biscuit and sweet.
Alikuwa amekula hiyo.
He had taken that one. She had taken
Hiyo ushanga ambaye ni Memo sasa, ambaye ni msichana mwenye anaitwa Brenda.
that. That shanga who is Mema called Brenda, she told her,
Brenda. Kamwambia huyu sasa ndiye alikuwa anaona.
she was visible.
Akamwambia huyu, nyamaza nifunge jela.
She told her to keep quiet. I bound Chela.
Huyu alipiga nduru. Alipiga nduru mtoni.
Did she?
Alafu mkafanya nini?
Then what did you do?
Mkakimbia.
They
Mlikimbia kwenda nyumbani ama mlikimbia tu? Walikimbia kwenda nyumbani. Na mkasema nini?
What did you say?
Hapa.
Sema nini? Eh? Huyu Chepkurui akamwambia kila mtu fanya nini?
And Jeffrey told him, do what?
Omba.
Pray.
Sasa Bwana asifiwe.
Then, amen.
Sasa
Then,
hebu endeni mkae.
and sit.
Nilikuwa tu nataka nikupashe habari kwamba mambo sio mazuri kwenye dunia ya sasa.
I want to pass to you the message that things are not well.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo sio nini? Sio mazuri.
Things are not that well.
Hata unapotembea njiani, huenda ikawa hauwezi kutazama ama kuona watu,
Even as you are going on the way, you may never look for the people,
lakini kwa njia ya kiroho kuna watu.
but in the spiritual realm, there are people.
Unanielewa vizuri?
Are you understanding me?
Huenda pia unang'ang'ana na mambo ya magonjwa na mambo mengi nyumbani
Maybe you are fighting with the things to do with sickness at home, and you are not seeing what is the cause.
na hauoni ni nini kinasababisha, lakini elewa kuna vita yenye imejificha mahali fulani, na ni vita ya muovu shetani.
But know that there is a war that has hidden somewhere. But it is the enemy of the war of the enemy.
So elewa vizuri kwamba mambo sio mazuri.
But understand well that things are not that good.
Ukiwa Mkristo mwenye ombi kwa wakati huu,
As a Christian who is not praying at this time, I have mercy upon you.
ninakuhurumia sana. Jifunze kuomba, omba kabisa na usimame kwa imani.
Learn to pray. Learn to pray. And stand in faith.
Jambo lingine, huu sio wakati wa kuanguka na kurudi nyuma.
Another thing. This one is not a time to fall and backslide.
Ni wakati wa kuokoka na kusonga mbele.
It is a time to repent and move ahead.
Ni wakati wa kutafuta Mungu.
It is a time to look for God.
Ni wakati wa kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
It is a time to abide in the presence of God.
Maana ukiondoka tu kwa uwepo wa Mungu, tayari utakuwa umenaswa
Because when you distance yourself from the presence of God, then you will have been caught.
sana, haswa vijana.
Or caught. Yes, more so youth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribu sana kusimama kwa imani na wokovu, na Mungu atakusaidia.
Try as much as possible to stand in faith and salvation, and God will help you.
Mambo hayo tunafuatilia sana, na ninajua Mungu ni Mungu wa kweli na ni Mungu asiyeshindwa na chochote, na ninaamini hata kwenye hii mikono yangu kwamba itafika siku, na hiyo siku sio mbali, ambao nitawanasa hao wasichana wote katika jina la Yesu Kristo, na watafunguliwa na mambo ya kuabudu mashetani,
Those things that we are following very strictly. And I know God is a true God. And He's a God who can never be defeated by anything. And I believe in my hand that it will reach a time, and that time is not far, that I will call up with the ladies in Jesus' name. And they will be delivered with the things with the worshiping the enemy.
wataondoka katika jina la Yesu Kristo.
They will have to get out. In Jesus' name.
Zile ushanga zote zenye zimewekwa kule njiani na mitoni, mtoni na kila mahali,
Those shangas that have been placed on the way and everywhere, I declare fire in the mighty name of Jesus.
ninaamuru moto katika jina la Yesu, na hizo zote wataangamia katika jina la Yesu Kristo.
And those others will perish in Jesus' name.
Niliomba jana nikaambia Mungu, kosesha amani
I prayed yesterday and I told God, and let them fail peace.
wote wenye wanajaribu sana kuangusha hili kanisa kwa mambo ya kishetani.
Those who are trying to fail this church in terms of the devil,
Mungu afunge macho yao, afunge mikono na miguu, na hata wapatwe na confusion kabisa mpaka wafike hapa ndani katika jina la Yesu Kristo.
they God close their eyes, their hands, their legs, and may they be caught by confusion until they come here. In Jesus' name.
Ninaelewa vizuri tuko wakati ambao Mungu ametuinua,
I understand well. We are in a time that God has raised us.
na ninajua Mungu hakutuinua bure.
And God didn't raise us in vain.
Alituinua akiwa na lengo fulani, na hiyo malengo ya Mungu lazima itimie kwa maisha yetu, na maisha yetu tutapeana kwa Mungu, na Mungu ataanza kutumia kwa minajili ya utukufu wake katika jina la Yesu Kristo.
But He raised us having a purpose. And that purpose of God, it must be fulfilled in our life. Our lives, we will surrender to God. And God will use it for His own glory. In Jesus' name.
So, ninapoongea sasa, ninahisi kwamba Mungu anaendelea kugusa mahali fulani na kutatokea mlipuko, na Mungu ataanza kukomboa watu wake katika jina la Yesu Kristo.
When I speak now, I feel that God is touching somewhere, and there will be a great rumbling. And God will start saving His people. In Jesus' name.
Hebu tuingie kwa neno.